Haya ndiyo makampuni pekee yanayotengeneza mabasi ambayo unayaona nchi tofauti tofauti duniani. Na kampuni ya kwanza ni kampuni ya Yutong. Hii ndio kampuni kubwa zaidi ya kutengeneza mabasi duniani ambapo ipo nchini China. Kampuni hii imesambaa barani Afrika, Asia, mabasi yake yamesambaa duniani kote. Kampuni kubwa, kampuni ya Yutong ambayo iko China. Na kampuni ya pili ni kampuni ya Daimler. Kampuni hii pia mabasi yake yamesambaa duniani kote, ambapo mabasi haya ya Daimler chimbuko lake au kampuni yenyewe kubwa ipo nchini Ujerumani. So Ujerumani ndio watengenezaji wa mabasi aina ya Daimler kama unavyoliona hapo. Ni mabasi mazuri ambayo yamesambaa pia duniani kote. Na kampuni ya tatu ni kampuni aina ya Kinglong. Kampuni ya Kinglong pia iko nchini China, na kampuni ya Kinglong ilianzishwa muda mrefu, ilianzishwa mwaka 1992, na baada ya hapo imeweza kutengeneza mabasi tofauti tofauti mengi ambayo mabasi hayo pia yamesambaa duniani kote, I mean kwenye nchi mbalimbali duniani. Na kampuni ya nne ni kampuni aina ya Golden Dragon. Kampuni hii ya Golden Dragon pia ina mabasi makubwa, yana siti za kutosha na yamesambaa dunia nzima. Na kampuni hii ya Golden Dragon ipo nchini China. So ni kampuni kubwa ya mabasi pia ambayo inamilikiwa na nchi ya China. So ukiona mabasi haya jua kwamba yametokea pande hizo hapo za China. Na mabasi, kampuni ya tano ni kampuni ya Marco Polo. Kampuni hii ya Marco Polo chimbuko lake au kiwanda kikubwa pia cha uzalishaji wa mabasi haya ya Marco Polo kipo nchini Brazil, Amerika ya Kusini, ndiyo ambako mabasi haya ya Marco Polo yanatokea. Na mabasi haya ya Marco Polo yamesambaa nchi tofauti tofauti kwenye mabara tofauti tofauti duniani, mabasi ya Marco Polo. Na kampuni ya sita ni kampuni ya Zhongtong. Kampuni ya Zhongtong hii pia ni kampuni kubwa ya mabasi na mabasi yake ni mazuri na yamesambaa nchi tofauti tofauti duniani. Lakini chimbuko la Zhongtong ni China. Kiwanda kikubwa pia cha uzalishaji wa mabasi haya ya Zhongtong kipo China. So mabasi unayoona ya Zhongtong ambayo yapo nchi tofauti tofauti yameagizwa kutokea China, ambako hawa ndio wazalishaji wakuu wa Zhongtong. Na kampuni ya saba ni kampuni ya MAN. Kampuni hii ni kampuni kubwa sana ya mabasi, na kampuni hii ya MAN ilianzishwa mwaka 1954, ambako nchi ambayo inatengeneza mabasi aina ya MAN ni nchi ya Ujerumani. So ukiona yako katika nchi tofauti tofauti, jua yameagizwa kutokea Ujerumani mabasi haya aina ya MAN. Na kampuni ya nane ni kampuni aina ya Haya Bus. Kampuni hii ni kampuni kubwa ambapo ilianzishwa mwaka 1998, na kampuni hii ipo nchini China. So ukiona mabasi yapo nchi tofauti tofauti, hata hapa nchini kwetu Tanzania, mabasi aina ya Haya tambua kwamba yameagizwa tu kutokea China, kwa sababu China ndio wazalishaji wakuu wa mabasi aina ya Haya. Na kampuni ya tisa ni kampuni aina ya Volvo Buses. Kampuni hii ya Volvo Buses ilianzishwa mwaka 1968, ni ya muda mrefu, na nchi pekee ambayo inazalisha mabasi haya na kuyasambaza duniani kote ni nchi ya Sweden. So ukiona mabasi aina ya Volvo jua kwamba yametengenezwa Sweden na yakasambazwa nchi tofauti tofauti. Na kampuni ya 10 kubwa ni kampuni aina ya Scania. Kampuni hii aina ya Scania ina mabasi kibao afu ni mazuri, imesambaa nchi tofauti tofauti. Lakini chimbuko kabisa au ambako yanatengenezwa mabasi haya ya Scania ni nchini Sweden, ambako yalianza kutengenezwa mwaka 1961 mpaka leo bado yanaendelea kutengenezwa na kusambazwa. So Scania inakuwa ni kampuni ya kubwa ya 10 inayotengeneza mabasi duniani.